Umeshawahi kufikiria watu ambao waligundua vitu ambavyo sio vya kawaida walipitia mambo mangapi magumu? Yaani wale watu ambao waligundua ndege, simu, redio na vifaa vingine vigumu walipitia changamoto ngapi mpaka kufanikisha kutengeneza ama kufanya ubunifu wa vifaa hivyo? Na kama ulishawahi kufuatilia basi hongera sana. Lakini kama bado hukuwahi kufuatilia, basi baki na mimi tufuatilie kwa pamoja namna ambavyo ndege ya kwanza ilivyoweza kutengenezwa. Na kabla ya yote nikukumbushe kwamba kabla ya ugunduzi huu wa ndege angani kote hakukuwa na usafiri wa aina yoyote. Yaani utake usitake ni lazima utapanda gari ama kutumia vifaa vya ardhini, na wala sio usafiri wa angani kama ambavyo sasa hivi watu wengi wamekuwa wakizoea. Lakini kuna hawa wanaume wawili kutoka nchini Marekani waliofahamika kama Wright Brothers, ambao wao walikataa na kusema kuwa haiwezekani. Lazima watahakikisha wanatafuta usafiri ambao utakuwa unatumia anga kama sehemu ya safari. Na jamaa hawa walianza kutafuta namna ya kupata kifaa ambacho kitaweza kusafiri kwa njia ya upepo. Na hapa ndipo wakaanza projekti yao wakiwa wanamiliki kampuni moja iliyokuwa ikijihusisha na utengenezaji wa vyuma. Na projekti hii ilikuwa na changamoto nyingi za kukatisha tamaa. Yaani unaambiwa kuwa walishatengeneza ndege nyingi za kila aina, na siku ya majaribio zinavurugika na kubaki kama takataka. Na tena unaambiwa kuwa walikuwa wakitumia muda mrefu kutengeneza kitu, lakini kinavurugika ndani ya dakika moja siku ambayo kitafanyiwa majaribio. Na majaribio haya yalifanyika kwa miaka mingi sana bila hata matokeo yenye maana, kiasi ambacho asilimia kubwa ya timu mzima ikaanza kukata tamaa na kuhisi huenda wasifanikiwe kabisa kutengeneza kifaa ambacho kitakuwa kikiendeshwa angani. Na licha ya kuwa na majaribio mengi ambayo yote yalikuwa hayajawahi kufanikiwa, waliendelea kutengeneza vifaa ambavyo walihisi kwamba huenda vikasaidia kwenye swala zima la projekti yao ikaweza kukamilika. Na hapa walichokuwa wanakifanya ni kutengeneza injini zenye ubora zaidi, lakini pia wakizingatia muundo ambao wanaamini kwamba huenda ukakubali kuelea kwenye anga bila kushikiliwa na chochote. Lakini pia ndege hizi wala hazikuwa na vikorombwezo vya aina yoyote ile. Yaani hapa kazi yako ni kupanda na kuhakikisha kwamba ndege inapaa juu. Namna ya kushuka itajulikana mbele kwa mbele, ila kikubwa ndege yao iwe imepaa. Lakini siku zote kwenye nia njia wala hazikosekani, tena Mungu wala hajawahi kabisa kumtupa mja wake. Na kauli hii ikapata thamani zaidi na kutimia mwaka 1903. Na baada ya miaka 14 ya mapambano ya kutengeneza ndege bila mafanikio, basi kwa mara ya kwanza walifanya majaribio Disemba 17 mwaka 1903. Na siku hii ilibeba tabasamu nyingi na furaha za watu wote katika timu hii ya vijana hawa wa Wright Brothers. Siku hii walipofanya majaribio, ndege hii ikaweza kuruka. Tena ndio ikaruka kwa mara ya kwanza na iliweza kupaa juu kimo cha futi 7 hadi 10 na kwenda umbali wa kilomita 6, na hapo ndipo wakapeana mikono wakasema kwamba we did it brother. Na ndege hiyo ya kwanza waliita Wright Flyer 1, lakini pia mwaka 1904 wakatengeneza ndege nyingine ya pili ambayo pia ilikuwa ni kuhakikisha majaribio yao yamekaa vizuri, ambayo hii waliita Wright Flyer 2, na kisha wakatengeneza ndege nyingine ya kwanza ambayo ilikuwa ni ndege ya kweli iliyokuwa na uwezo wa kubeba abiria, ambayo hii waliita Wright Flyer 3 ya mwaka 1905. Na tangu hapo vijana hawa kutoka nchini Marekani basi wakaanza kujulikana na kuaminika zaidi ulimwenguni kote, kwani walikuwa wamegundua kitu ambacho ni cha tofauti sana, hali ambayo ilipelekea makampuni mengi kujisogeza karibu na kuanza kufanya kazi nao katika uwekezaji. Na mpaka sasa usafiri wa anga unajulikana sana na unatumika na watu wengi sana, na unatajwa kuwa ni usafiri ambao ni salama na haraka zaidi, na unatumika na watu wasiopungua bilioni 4 na milioni 500 kila mwaka uendao kwa Mungu. Mimi ninaitwa King DI, lakini kabla sijaondoka nina swali kidogo naomba nikuulize. Wright Brothers wamefariki muda mrefu sana, lakini bado ubunifu wao na akili zao zinatumika mpaka leo. Haya, nikuulize mwenzangu na mimi, ni kitu gani ambacho umekifanya mpaka sasa ambacho una uhakika kuwa hata ukiondoka dunia lazima itakukumbuka na kukuzungumza kila itwapo leo? Hii ni 7 Media.